Kuyazungumza ya siku ya walimu tumemwalika Justin Runyoro, yeye ni mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Dar es Salaam. Justin, karibu sana tuseme ya siku ya walimu. Hongereni kwanza walimu kwa kuadhimisha siku yenu hii leo.
Asante sana mtangazaji.
Naam, tumeona mtazamaji, na hapana shaka na wewe unayo haki ya kumjivunia mwalimu kutoka kwenye kile ambacho tunaweza kusema usifuri, kuumba herufi. Watu wana miandiko mizuri sana sasa hivi, wanayo maarifa mengi mpaka hapo walipo wakiwa na kazi zao tajika zinazowapa heshima katika maisha ya kila siku. Ni shughuli ya mwalimu. Na tuanze kwa kusema na Runyoro hapa. Tumemwona mwalimu Miriam hapa anasema wao wanafundisha shule za awali hizi, ni kama utambuzi wao kwenye mifumo hawapo.
Ndio. Naam.
Tuanze na nyie CWT Dar es Salaam, mnawatambua hawa kwenye mfumo wa ushirikishi walimu wa shule za awali?
Naam. Asante mtangazaji. Kimsingi chama cha walimu CWT tunawatambua walimu wa elimu ya awali. Kwenye mfumo wa chama chetu tunawakilisha wa kila ngazi. Tunaanzia ngazi ya elimu ya awali, kuna mwakilishi ambaye ni kiongozi ngazi ya wilaya. Tuna walimu wa shule za msingi, sekondari mpaka mwisho sekondari. Kwa maana kwamba ukiangalia ule muundo wa kamati tendaji ya wilaya inahusisha kada zote za walimu kuanzia elimu ya awali. Labda inawezekana mwalimu labda hana ujuzi huo, ufahamu huo, lakini kimsingi jambo hilo lipo, tunagusisha kada zote kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya sekondari.
Naam. Naam, leo ikiwa ni siku hii muhimu kabisa, pengine naomba nirudi shule, turudi shule. Kulikuwa na maswali mnatuuliza enzi hizo, kwamba na mimi naomba tu nijibu kama ambavyo tulikuwa tunajibu hizi.
Naam. Sawa.
Kwambia walimu ni wito, jadili.
Ndio. Walimu ni wito kwa sababu kazi ya kumlea mtoto tangu nampokea hajui kuumba herufi, kumuonesha njia aweze kuandika na kusoma inahitaji moyo. Mara nyingi imetokea kwa wazazi. Mfano mzuri wakati ule wa COVID-19, wazazi walikaa na watoto kwa muda wa miezi takriban mitatu, lakini tulipata wito kwamba ni bora tuende shule.
Bora waende shule, hapakaliki nyumbani.
Kwa sababu hapo pakaliki ni vurugu, huyu anaruka pale na anakimbia kule, lakini sisi tukakaa nao watoto wao 100 darasani, 50
Na hapo mzazi anao mmoja ama wawili.
wawili, lakini sisi tukakaa nao 50, 60 darasani mpaka 90 na bila shaka yoyote. Kwa hiyo bila wito ile kazi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ile kauli mbiu kwamba walimu ni wito ni ya msingi kabisa.
Kwa hiyo haijafutika, maana watu wanasema siku hizi walimu sio wito. Kwa hiyo bado inaishi ile kauli.
Kimsingi ile kauli ya walimu ni wito ipo pale pale, ijapokuwa sasa tunakuja kwenye ule wito unaambatana na maslahi mengine, lakini cha msingi cha kwanza ni wito.
Naam.
Hautafanikiwa kufanya kazi ya walimu endapo utakuwa hauna wito na kazi ile. Kwa hiyo wito lazima uwepo, na msingi mkuu wa walimu ni wito.
Ni wito wenyewe.
Naam.
Katika siku za hivi karibuni, Mwalimu Runyoro, ni kumekuwepo pia na watu wanahoji kwamba watu ambao wanakwenda kwenye kada ya walimu ni kama watu ambao hawakuwa na ufaulu mkubwa kuendelea na elimu ya juu. Kwenu hili ninyi walimu mnapokuwa mnasikia haya, mnapata taswira gani na mnalitazama vipi?
Ni kweli wanajamii wengi wamechukulia kada ya walimu kama ni sehemu ya mtu ambaye ameshindwa maeneo yote, sehemu ya kukimbilia.
Kwa hiyo ana ni sehemu ya kukimbilia.
Lakini niseme tu na hili jambo limekuwa kwa muda mrefu kwenye mawazo ya watu, lakini sio kweli, kwa sababu mfumo mzima wa kumpata mwalimu unaandaliwa na Wizara ya Elimu. Kuna mchujo ambao unafanyika kumpata mwalimu kwamba awe amefaulu kwa kiwango fulani. Sasa vile viwango ambavyo wizara imeviweka ndivyo ambavyo vinatumika. Kwa kusema kwamba walimu ni watu ambao wameshindwa mitihani na wakachukuliwa kwenda kwenye kada ya walimu si jambo ambalo ni sahihi sana. Na wanajamii napaswa waliondoe hilo. Na jambo la msingi kuleta heshima ya mwalimu ni serikali sasa kumpa mwalimu hadhi ile, sawa, kwa maana kumpatia maslahi yake na stahiki zake, ili mwalimu, ili unajua mtangazaji, huwezi kuheshimika kama hadhi yako ya kipato ni duni. Sawa sawa. Kwa hiyo pato la mwalimu litakapoboreshwa, kimsingi naamini ili wazo kwamba walimu ni kada ya watu waliofeli litaondoka.
Naam. Pengine tunapokuwa tunaadhimisha siku hii ya walimu duniani, ninyi kama walimu mngependa sasa Mjitazame ama mtazamwe na jamii katika taswira gani?
Ndio. Sisi walimu wa mkoa wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla tungependa jamii tutazame kama watu muhimu. Naomba kunukuu maelezo ya Mwalimu Nyerere katika moja ya hotuba zake, aliwahi kupata kusema kwamba walimu ndilo kundi pekee katika jamii linaloweza kuleta mawazo na kujenga mustakabali wa taifa husika. Tizama, ili uwe na taifa bora lenye maadili, lenye mtazamo mzuri, lazima uanze na mwalimu.
Na mwalimu. Naam.
Mwalimu ndiye chanzo cha kujenga taifa la baadaye. Sasa mwalimu ukimpuuza, manake sidhani kama utakuwa na taifa ambalo litakuwa endelevu baadaye.
Ni sawa na kulipuuza taifa lenyewe pia.
Naam.
Naam, tupate sasa maoni yako mtazamaji ambayo umetumia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, kwenye kurasa zetu, na tuone na wewe tunasema je, mwalimu wako yupi unamkumbuka zaidi na kwa lipi? Leo sasa tusikie. Ramadhani Hamis unasema ni Mwalimu Misago, Mama Misago wa Kitete Primary School 1979 hadi 1980. Kujua kuandika hivi chanzo ni yeye. Na kushukuru kweli, hata hujakosea kuandika hapo. Ashukuriwe sana mwalimu huyo. King Majuto kule Facebook, ikiwa leo ni siku ya walimu duniani, nitumie fursa hii kumtakia afya njema mwalimu wangu Lamek Baraka akiwa Butundwe. Mwalimu Lamek hapana shaka anazipokea salamu hizo. Na Shamira Katengwa, mwalimu wangu wa Kiswahili nampenda sana, alijitahidi kunifundisha vizuri kabisa, kazi nzuri aliyoifanya ikanishawishi kusomea walimu pia. Oho, alipofanya nipende Kiswahili sana, kwa sababu huku kwetu Uganda Kiswahili kijulikana kama lugha ya wanajeshi pekee. Mungu akubariki sisi walimu wote. Ametoka Uganda na anamsifia mwalimu wake kwa kupenda Kiswahili naye kusomea Kiswahili. Ukurasa wetu wa TBC Online kule Instagram ni Flavian Evans. Mwalimu ni mtu muhimu sana. Serikali boreshe maslahi ya walimu pamoja na kuongeza kusajili walimu wa kutosha wanaowiana na idadi ya wanafunzi waliopo mashuleni. Pongezi nyingi kwa walimu wetu. Na sisi tunasema pongezi nyingi kwa walimu kwa kazi moja kubwa ambayo wanaifanya kwa ajili ya kulilea taifa la Tanzania. Ujumbe kutoka UNESCO hii leo, kutoka shirika la kazi duniani ILO, lakini pia kutoka UNICEF. Wanasema hawamsherekei tu mwalimu, ila wanataka maslahi ya walimu. Serikali ya mamlaka mbalimbali duniani ziwekeze kwa walimu. Huo ni ujumbe. Ninyi ujumbe wenu walimu mnataka upi tunapokuwa tunahitimisha mazungumzo yetu?
Hatuko mbali na ujumbe huu wa UNESCO kwamba maslahi ya mwalimu ni lazima ni vizuri yakaboreshwa. Lakini itakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipompongeza na kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameonesha ushirikiano. Maana kipindi ameingia tu tayari ameshaonesha njia. Hivi juzi, naongea miezi miwili mitatu iliyopita, walimu wamepata tunasema madaraja, yani vyeo vipya, na mishahara yao imeboreshwa.
Kwa hiyo kuna tabasamu zinaendelea huko.
Tabasamu lipo le.
Naam.
Na pia ametoahidi, anasema bajeti ijayo, basi miezi ijayo atakuja na package, kitu ile.
Kutakuwa na kitu, kuna package nyingine inakuja.
Sasa mambo kama hayo yanaweka vuguvugu na ile hamasa, na sisi tunamwahidi kwamba anapofanya vile tutaongeza bidii, ufaulu uzidi kupanda kama kawaida.
Na kazi itaendelea. Nikushukuru sana Mwalimu Justin Runyoro kwa kuja na kusema nasi, na hongereni sana kwa siku ya walimu hii leo.
Asante sana.
TBC Review tumekuwa tukizungumza hapa na Mwalimu Justin Runyoro, mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Dar es Salaam, kuhusiana na siku ya walimu duniani. Na mimi walimu wengi sana wametupitisha mpaka hapa tulipo leo, na utunuku siku hii kwa mwalimu wangu Mutani Jama popote alipo, maana mambo yamekuwa mengi na ametusaidia sana kufika pale tulipo. Na